أيها المؤمنون عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah tabaraka wa taala amefaradhisha baadhi ya mambo, kadhalika akaharamisha baadhi ya mambo. Walhalalu bayyinun walharamu bayyin, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, alhadith. Ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala ameharamisha kumuasi yeye kwa aina zote za maasiya, kwa aina zote za madhambi, iwe ni madhambi ya wazi yanayofanyika huku watu wakiwa wanaona na kusikia na wakijua kile ambacho mtu anakifanya, au iwe ni madhambi ya siri ambayo hufanyika huku akiwa mtu haonekani na yeyote isipokuwa ni yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, au ni yeye na yule ambaye haoni ubaya wa kufanya madhambi kama yeye. Lakini madhambi haya ya siri, madhambi yanayofanyika katika asiri wal khalwa, haya uovu wake ni mkubwa zaidi na ubaya wake ni mkubwa zaidi na athari yake ni mbaya na mwisho wake ni mbaya kwa huyo mwenye kuyafanya madhambi hayo. Na anatakiwa afahamu mwanadamu anna Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yakhfa alayhi khafiyah. Anatakiwa afahamu kwamba hakuna chochote kinachoweza kufichikana kisionekane kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa ma shaa Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Allah subhanahu wa ta'ala yeye anajua ya wazi na yale yaliyojificha. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, ikiwa mtadhihirisha yaliyomo ndani ya nafsi zenu au mtayaficha mkataka yasijulikane, yuhasibukum bihi Allah, atawahisabia kwayo hayo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye hakuna kinachofichikana mbele yake. Ya'lamu kha'inatal a'yun, anajua kile ambacho kinafanywa, anajua Allah ile khiana inayofanywa na jicho. Wama tukhfi sudur, na anajua aliyomo ndani ya nyoyo zetu, kile ambacho kinafanywa kwa jicho lako kwa khiana katika kutazama mambo ya haramu, huku ukiwa unajiiba wasikuone watu. Khiana hii ya jicho lako Allah anaijua, bali Allah anajua aliyomo ndani ya nyoyo. Bali Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa mwanzo au lilipokuwa jambo la mwanzo wa saum katika kuamrishwa kwake, ilikuwa watu wameamrishwa kufunga, kisha inapofika wakati wa magharib watu wanaruhusiwa kufungua. Lakini ikitokea mtu akalala wakati wa magharibi ulipoingia, akalala kabla ya kufuturu, basi sheria hapo mwanzo ilikuwa haruhusiwi tena kula. Akishalala akiamka ataendelea na saumu mpaka siku ijayo.
Kadhalik Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ameharamisha hapo mwanzo wa saum wanaume kuwaendea wake zao katika usiku wa mwezi wa Ramadhani, lakini jambo hilo likawa gumu kwa masahaba, ikawa baadhi yao wana khalifa amri hiyo. Allah tabaraka wa taala akamwambia, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum, amejua Allah kwamba nyinyi mnazifanyia khiana nafsi zenu, najua mnayoyafanya wala hayafichikani kwangu, bali mnajifanyia khiana nafsi zenu. Fataba alaykum, Allah ashawasamehe kwa hayo. Kwa maana kuanzia hapo ikawa sasa inajuzu katika usiku wa Ramadhan wanaume kuwaendea wake zao. Nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuna linalofichikana mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala, bali ilipotokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuuawa mmoja katika watu wa kabila fulani, kisha yule muuaji akamchukua yule aliyemuua na kwenda kumtupa kwenye nyumba ya mtu mwingine, kisha akasambaza uongo kwamba huyo mwingine ndio aliyemuua, na akaenda kwa watu wa kabila lake akawaeleza kadhia hii kwamba mimi nimeua, lakini ile maiti nimeipeleka kwa fulani. Kwa hivyo mkiamka asubuhi nendeni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamwambieni fulani ndio ameua. Wakapanga njama hii kwa ajili ya kutaka kumsingizia ubaya mtu mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yastakhfuna minan nas, wanajificha kwa watu, wala yastakhfuna min Allah, na wala hawajifichi kwa Allah. Wa huwa ma'ahum, na Allah yuko pamoja nao. Idh yubayituna ma la yarda min alqawl, pindi walipokuwa wakikesha usiku kupanga mipango na kuzungumza maneno asiyoridhia Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuwasingizia watu uongo. Allah alikuwa pamoja nao. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, na amekuwa Allah juu ya yale wanayoyafanya ni mwenye kuwazunguka, anawajua vizuri, iwe usiku iwe ni mchana. Usiku huo ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyeumba, na mchana ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyeumba, bali Allah ndiyo aliyeumba siri na aliyeumba dhahiri. Hakuna kinachoweza kufichikana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Amesema mmoja katika washairi, idha ma khalawta ad-dahra yawma, pindi utakapojipwekesha, utakapokaa kando siku moja peke yako mahala, fala taqul khalawtu, usije ukajiambia kwamba niko peke yangu na naweza kufanya ninachotaka sasa. Walakin qul alayya raqibu, lakini sema yupo kwangu mimi mwenye kunifuatilia, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahsabanna Allah yaghfalu amma madha, na wala usidhani kuwa Allah anasahau yaliyopita. Walianna ma yakhfa alayhi yaghibu, na usije ukadhani kwamba yale ambayo yanafichikana kwa watu yanampita yeye Allah subhanahu wa ta'ala, usije ukadhani hivyo. Wal-Imam Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala yaqul idha khalawta biribatin fi dhulmatin, pindi utakapokaa kando peke yako, biribatin, kwa kutaka kufanya uovu, fi dhulmatin, katika giza, wanafsu da'iyatun ila tughyani, na huku nafsi ikiwa inakulingania kwenye kufanya maasiya, kwenye kufanya uovu, fastahi min nadhari ilahi wa qul laha, basi ona haya kutazama wewe na Allah katika wakati huo wa siri, na iambie nafsi yako, innal ladhi khalaqa adh-dhalama yarani, hakika yule ambaye amekiumba kiza ananiona mimi. Kwa hivyo halijifichi lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fi samawati wala fil ard wala asghara min dhalik wala akbara illa fi kitabin mubin. Ibadallah, madhambi ya siri ambayo wengi katika watu ndio nafasi au Ndiyo huyaingia kwa sana, hasa hasa wale watu ambao wamejipamba na dhahira ya dini, wamejipamba na dhahira ya sunna. Pengine inawezekana mbele za watu wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala biaqwalihim wa af'alihim wa ahwalihim, wakamcha Allah kwa maneno yao na vitendo vyao, bali hali zao zikawa ni hali za kiucha Mungu. Lakini wakati wa al-khalwa, anapokuwa yuko peke yake ndani ya nyumba yake, katika safari, yupo safarini au yupo mahala ambapo anajua hamna wale jamaa zangu, masalafi wenzangu, waislamu wenzangu, yupo sehemu na watu ambao hawaoni tabu kufanya madhambi, basi watu wengi hupondoka katika wakati huo. Lakini jambo hili ni jambo la hatari, tena hatari yake ni kubwa mno, bali katika sababu zinazosababisha mtu kupata mwisho mbaya siku ya kufa kwake ni jambo la mtu kutomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa katika wakati wa khalwa, katika wakati wa siri. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema ajma'a al-arifun, wamekubaliana al-arifuna billah, wenye kumtambua Allah, anna dhunub al-khalawat, kwamba madhambi ya siri, hiya aslu lintikas, hiya aslu lintikasi nnas, ndiyo sababu ya kuharibikiwa watu. Wa ayyadahu Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala faqal, na al-Imam Ibn Rajab akayatia nguvu maneno haya Ibn al-Qayyim akasema, khatimatu su, mwisho mbaya, takunu bisababi dasisatin batinatin baina al-abdi wa rabbih, mwisho mbaya unakuwa ni kwa sababu ya siri na ule undani mbaya uliopo baina ya mja na Mola wake. Mtu anapokuwa siri zake ni mbaya, yeye anapokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala hana wema, hana haya kwa Allah, hamuogopi wala haoni aibu, basi mwisho wake mtu huyu ni lazima utakuja kuwa ni mbaya. Qala al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, wa huwa Ibn al-Jawzi anasema, waqad yakhfa al-insanu ma la yardahu Allah azza wa jalla, huenda akaficha mwanadamu yale asiyoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, fayadhharuhu Allah subhanahu alayhi, kisha Allah akaja kuyadhihirisha, walau ba'da hin, ijapo baada ya wakati, baadaye kaja kujulikana kwamba kumbe huyu tabia yake ni hii, kumbe huyu ni muovu, pengine baada ya kufa kwake au hata kabla ya kufa, huenda anaweza akajificha mwanadamu, lakini Allah akaja kumdhihirisha. Kisha akasema wayuntiqul alsina, na huenda Allah akaja kuzizungumzisha ndimi, bihi, juu ya ubaya wake huo wasiri, wa illam yushahidhu nnas, hata kama watu hawajaushuhudia. Wa rubbama, na huenda auqa'a sahibahu fi afatin yafdahuhu biha baina alkhalqi, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akalitokeza jambo kwa mtu au akampa mtu maafa ambayo yanamfedhehesha, maafa ambayo yanamfedhehesha mbele za watu. Fayakunu jawaban likulli ma akhfa min adh-dhunub, kisha maafa hayo yanakuwa ndiyo majibu ya kile alichokuwa akikificha katika madhambi yake. Wadhalika liya'lama an-nas, na Allah hufanya hivyo ili watambue watu, anna hunaka man yujazi ala zalal, kwamba yupo mwenye kuwalipa wale wenye kufanya makosa na madhambi. Ndugu zangu katika imani, dhunubul khalawat, madhambi ya siri siri ni madhambi mabaya sana, bali Allah subhanahu wa ta'ala ukizisoma ayat utaona anawasifu wale ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika siri zao zaidi, na bali mpaka kuahidi kwamba wale watakaoingia katika janna ni wale ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika siri zao. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hakika wale ambao wanamuogopa Mola wao katika wakati wa siri, hao watapata wao msamaha Na malipo makubwa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa uzlifatil janna lilmuttaqina ghayra ba'id hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh man khashiya arrahmana bilghaib. Na imepambwa pepo lilmuttaqina ghayra ba'id, imepambwa pepo na imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu na si jambo lililokuwa mbali. Hadha ma tu'adun, watakapoingizwa peponi wataambiwa hichi ndicho mlichokuwa mkiahidiwa. Likulli awabin hafidh, mlichokuwa mkiahidiwa, kuahidiwa kila mcha Mungu mwenye kumhifadhi na kumchunga Allah. Kisha akasema man khashiya arrahmana bilghaib, huyo mwenye kumhifadhi na kumchunga Allah ni yule ambaye anamuogopa Allah katika wakati wa siri. Wajaa biqalbin munib, na akaja na moyo wenye kunyenyekea. Aqulu ma sami'tum astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum, amma ba'd. Yaqulu al-abid az-zahid ala wa huwa Bilal ibn Sa'id rahimahullahu ta'ala, anasema Bilal ibn Sa'id rahimahullahu ta'ala, la takun waliyan fil alaniya, la takun aliyan lillahi, la takun waliyan lillahi fil alaniya, usiwe wewe ni kipenzi cha Allah unapokuwa sehemu za wazi, wa aduwatan fi sirr, na ukawa ni adui wa Allah katika wakati wa siri. Wala takun aduwa iblisin wan nafsi washahawat fil alaniya, na usiwe wewe ni adui wa Iblis na ni adui wa nafsi yako na ni adui wa matamanio katika sehemu za wazi. Ukiwa wazi unaonekana ni mtu unayemchukia Iblis, unayachukia matamanio mabaya. Wasadiquhum fi sirr, lakini ukawa ni rafiki zao ukiwa katika siri. Ukiwa katika siri ni rafiki mkubwa wa Iblis, ni rafiki mkubwa wa matamanio. Maneno haya ameyataja Imam Ibn Kathir katika Al-Bidayatu Nihaya. Kadhalika wanawachuoni wametaja baadhi ya athar na baadhi ya simulizi nzuri zilizosababishwa na watu kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wa siri. Kwa mfano mathalan, ukisoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu wale watu saba ambao Allah atawafunika na kivuli chake siku ya Kiyama, miongoni mwao ametajwa bwana mmoja, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa rajulun da'athu imra'ah dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Na mtu mmoja ambaye aliitwa yeye na mwanamke, mwanamke ndiyo kamuita mwanaume kwa kumuhitajia kufanya uchafu wa uzinifu, aadhana Allahu minha, lakini yule bwana akasema inni akhafu Allah, mimi ninamuogopa Allah. Hakuona, hakuchukulia kwamba kaja mwenyewe na hakuna atakayejua, kwa sababu kama amekuita yeye mwenyewe bila shaka hawezi kwenda kulitangaza hilo, kwa sababu yeye ndio mwenye hitajio. Lakini akamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kitendo hicho atapata kufunikwa na kivuli cha Allah yaum al-qiyama. Bali al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala aurada qissatan ajiba, amesimulia kisa cha ajabu sana kutoka kwa bwana mmoja alikuwa anafahamika kwa jina la Abu Bakar al-Miski, Abu Bakar mwenye kunukia harufu ya miski. Anasema Ibn al-Jawzi annahu qila lah, kwamba Abu Bakar al-Miski siku moja aliulizwa, sababu huyu bwana alikuwa ananukia miski wakati wote. Sasa siku moja watu wenzake wakamuuliza, inna, hakika sisi, nashummu raihata almiski ma'a dawami fama sababu, sisi tunakusikia wewe unanukia miski wakati wote, sababu yake ni nini? Kwa nini muda wote unanukia miski? Faqala, akasema, wallahi li sinin adida, mimi nina miaka mingi sana, lam astamil almisk, sijatumia miski, walakin sababu dhalik, lakini sababu ya mimi kunukia miski wakati wote, anna mra'atan, ni kwa sababu kuna mwanamke mmoja, ihtajat alayya au ihtalat alayya, sababu kuna mwanamke mmoja alinicheza shere, alinifanyia hila mimi, Hatta adkhalani daraha, alinifanyia hila mpaka akaniingiza ndani ya nyumba yake. Yani kanifanyia mchezo, kanipa maneno, kanidanganya mpaka akaniingiza ndani ya nyumba yake. Wa aghlaqat duni al-abwab, kisha akafunga mlango, akafunga milango ya nyumba. Warawadatni an nafsi, na akanitaka mimi kinyume na nafsi yangu kumuhitajia, akanitaka mimi nifanye naye uchafu. Anasema fatahayyartu, mimi nikatangatanga kutafuta namna nimkimbie yule mwanamke. Fatahayyartu fi amrin, anasema nikatangatanga mimi kwenye jambo langu. Fadhaqat bi alhil au alhiyal, mbinu zote zikawa ngumu, nikawa sina uwezo wa kumkimbia. Faqultu laha, nikamwambia inna li hajatan ila tahara, mimi nina haja ya kwenda msalani kidogo, siwezi kumkimbia sasa. Nikamwambia nina haja ya kwenda msalani. Faamarat bijariyatin laha tamdhi bi ila baiti raha, akamuamrisha kijakazi wake anipeleke mimi mpaka chooni. Fafaalat, kijakazi yule akafanya hivyo. Falamma dakhaltu baita raha, nilipoingia chooni, akhadhtu al'adhirata, nikachukua kinyesi, wa alqaitu ala jamii jasadi, na nikajipaka mwili mzima. Tafanyaje sasa? Nitamkimbia vipi mwanamke? Ngoja nende chooni. Nilipoingia chooni nikachukua kinyesi nikajipaka mwili mzima. Thumma raja'tu ilaiha wa ana ala tilka alhala, kisha nikarudi kwa yule mwanamke nikiwa katika hali hiyo, mwili mzima nimeshajipaka kinyesi. Falamma ra'atni duhishat, mwanamke yule aliponiona mimi katika hali hiyo akaona vibaya, akaona vibaya kutokana na mimi, kwa maana hakunipendezea tena, hakupendezwa tena na mimi. Thumma amarat bi ikhraji, kisha akaamrisha nitolewe ndani ya nyumba. Famadhaitu ila baiti waghtasaltu, nikaenda nyumbani kwangu, nikaenda nikaoga. Falamma kanat tilka al-laila, usiku wa siku hiyo, raaitu fil manami qailan yaqulu li, nikamuota mtu kwenye ndoto akiniambia, fa'alta ma lam yaf'al ahadan ghayrak, ahadun ghayrak, umefanya kitendo ambacho hajafanya yoyote, kumkimbia mwanamke kwa hila kama hii ambayo ni ya aibu. Maana kutoka pale kwa yule mwanamke mpaka kufika kwake atapita kwenye nyumba za watu hapa, shekhe mzima anaonekana bana katapakaa kinyesi, umefanya jambo ambalo hajawahi kufanya mtu yoyote. Anasema kisha akasema yule bwana aliyemuota ndotoni, la utayibanna raihatak au la utayibanna rihaka fi dunya wal akhirah, basi kwa ulichokifanya nitakupaka harufu nzuri duniani na akhira, utaishi ukiwa unanukia wakati wote. Fa asbahtu, nikaamka asubuhi, walmisku yafuhu minni, na hali ya kuwa miski inatoka kwenye mwili wangu. Wastamarra dhalika ila al'an, na hilo likaendelea mpaka leo. Ndiyo maana kila mnaponiona nanukia miski. Sababu ni hii, huyu bwana Abu Bakar al-Miski, kitendo alichokifanya ni kitendo cha ajabu na kuonyesha uchamungu wake katika hali kama hii, mpaka kufikia kufanya hila ya kumkimbia mwanamke ambayo sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kuweza jambo hili. Lakini yote ni kwa sababu amekataa kumuasi Allah katika siri, kwa sababu jambo la kumuasi Allah katika siri ni jambo baya. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Thauban radhiyallahu ta'ala anhu alladhi akhrajahu Ibn Majah rahimahullahu ta'ala, anapokea Thauban an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwamba Mtume amesema. Sikiliza hadithi hii ya Mtume, hadithi inatisha. Anasema Mtume, la a'lamanna aqwamun min ummati ya'tuna yawm al-qiyamah, mimi nitawajua watu katika umma wangu watakaokuja siku ya kiyama, ma'ahum hasanat, wakiwa wao wana matendo mema mengi, amthali jibali tihamatin bidha, matendo yao ni mengi kama mfano wa milima ya Tihama, tena meupe. Milima ya Tihama ipo maeneo ya Yaman, katika miji ya Waarabu huko, ni milima imepangana mirefu mingi hivi. Atakuja na matendo mengi kiasi hicho, fayajaluha Allahu haba'an manthura, lakini Allah atayafanya matendo yake hayo ni kama vumbi lililopukutishwa tu, hayana faida yoyote. Faqala Thauban radhiyallahu anhu, ya Rasul Allah, sifhum lana, Jallihim lana alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Thauban akasema, ewe mtume wa Allah, hebu tusifie watu hao ni kina nani, waweke wazi kwetu, tusije sisi tukawa ni miongoni mwao na hali yakuwa hatujui, tukatenda mema kisha yauma alqiyama matendo yetu yakapukutishwa yakaenda bure. Hebu tuambie ni kina nani hao? Faqala Rasulullah sallam, ama innahum min ikhwanikum wa min jildatikum wa ya'khudhuna min al-layli ma ta'khudhun, hao ni ndugu zenu tena ni watu kama nyinyi, na wanasimama mpaka visimamo vya usiku, mpaka swala za usiku wanasimama wanaswali. Walakinnahum, lakini tatizo lao hao, idha khalau bimaharimillah, watakapopata kukaa chonjo kwenye mambo aliyoharamisha Allah, intahakuha, wanayaingia na kuyafanya bila uoga wote. Istahyu minan nas walam yastahyu min Allah, wamewaonea haya watu tu, lakini hawajamuonea haya Allah. Walipopata nafasi ya kukaa peke yao sasa, hawakuchunga haramu wala halali, wao wakafanya yote tu. Hilo litakuwa ni sababu ya yaum alqiyama kuporomoshwa matendo yao mema walioyafanya hapa duniani. Ibadallah, at-tauba at-tauba, badiru ila at-taubati wal-istighfar, tubu ila Allah taubatan nasuha wa tubu ila Allah jami'a ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Cha kukimbilia ni kufanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hasa kwa haya madhambi ya siri, kwa sababu watakuja watu kama alivyosema Mtume yaum alqiyama, kisha wale hasara kwa juhudi zao walizozitoa hapa duniani. Bali as-salaf wanataja habari nyingi sana, wanataja maneno mengi katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wa siri. Jambo hili ndugu zangu ni jambo lina hatari kubwa. Tujitahidi kuyaepuka mambo ya haram tunapokuwa katika wakati ambao hatuonekani. Ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakumullahu bishay'in minas sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib. Allah anasema, enyi ambao wameamini, atawatahinini nyinyi Allah. Allah anawaambia, alikuwa anawaambia waumini kipindi hicho cha Mtume, na aya mpaka leo inafanya kazi, kwa sababu katika mambo yaliyoharamishwa ni watu kuwinda katika kipindi cha haji, na kipindi hicho wanyama ilikuwa kipindi cha haji kinapofika, walikuwa wanyama wanakuja mpaka kwenye Al-Kaaba, hawaogopi chochote. Haji kisha wanyama hawaonekani, na watu walikuwa wakiwinda, hamna bucha kipindi hicho, watu walikuwa wakiwinda ndio wakipata nyama. Sasa kipindi cha haji wale wanyama wanakuja mpaka kwenye Al-Kaaba. Allah anawaambia, enyi ambao mmeamini, atawatahinini nyinyi Allah, la yabluwannakumullahu bishay, atawatahinini Allah nyinyi kwa mtihani, bishai'in min as-saidi, kwa kitu katika viwindwa, tanaluhu aidikum, ambavyo vinawafikia viwindwa hivyo mikono yenu, warimahukum, na mikuki yenu. Yani mtaletewa wanyama nyinyi kwa mtihani, mnaweza kuwakamata kwa mikono au kwa mikuki yenu, mkawapiga mkawakamata. Lakini Allah anasemaje? Liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib. Allah anafanya hivyo ili amjue Allah atakayemuogopa yeye kwa ghaib, atakayemuogopa kwa siri kabisa ni nani? Yule ambaye hana ukweli katika kumuogopa Allah atakamata kiwindo, atachukua, atachinja. Lakini mkweli, kitendo cha dhambi kuwa jepesi kwake, mkweli kitendo cha dhambi kuwa jepesi kwake halimfanyi kuliendea jambo hilo. Huyo ndiyo mkweli. Ama mtu ambaye si mkweli, anayewaogopa watu na kuonea haya watu, pale ambapo dhambi kwake likiwa jepesi, utaona namna gani anavyolifanya. Tena wakati mwingine unaona, yani kwa kuwa sasa alijizuia sana kufanya madhambi, kwa kuwa ana ndugu zake wanamuona na kadha, basi akipata fursa anayafakamia yale madhambi kama mtu aliyekuwa na njaa ya wiki mbili, atafanya hili na hili na hili, yani anakomoa, kwa sababu anajua fursa hii ni ya siku moja tu. Mke wangu kasafiri hizi siku mbili hizi, anarudi kesho. Sasa hizi siku mbili mimi natumia fursa vizuri. Sasa hivi nipo safarini wiki moja, sina watu wanaonijua mimi wema wangu, basi hapa nitatumia fursa. Utakuta anayefanya madhambi kwa fujo, hali ya kuwa hii ni alama mbaya na ishara mbaya kwa mtu. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Rabbana ighfir lana dhunubana وحوبنا وخطايانا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم من عدوهم. اللهم انصرهم من عدوهم. اللهم سلط الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. يا سميع الدعاء، يا مجيب الدعوات، عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم لا تحقق لهم غاية يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام. أنت الرحمن وأنت الرحيم، أنت الجبار وأنت العزيز. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. صلى الله وسلم على نبينا محمد. قوموا إلى الصلاة.